Sana katika kipindi chetu cha sayansi ya mapishi. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu na pia mkufunzi wako wa sayansi ya mapishi. Siku ya leo tunataka tujifunze kiwango sahihi cha maji. Lakini sitazungumzia kwa upana zaidi, nitajaribu tu kujikita kwa baadhi ya makundi machache ambapo wengi wamekuwa wakiniuliza haya maswali. Watu wenye uzito mkubwa, watu wenye magonjwa ya figo, magonjwa ya ini na pia ambao moyo wao umepanuka. Kwa hiyo tunasema kwamba maji yanasaidia kusafisha sumu mwilini, maji yanasaidia kurahisisha au kuendesha umeng'enyaji wa chakula ufanyike vizuri. Maji kiujumla, watu wanasema maji ni uhai. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya maji mwilini, lakini tusipojua namna ya kuyatumia maji kwa wakati fulani, yani lazima ujue kwamba kulingana na maradhi yangu haya, kulingana na mwili wangu huu, natakiwa ninywe maji kiwango fulani. Hiyo elimu watu hawana. Unaweza kukutana na mtu ana kilo 120 anakuambia kwamba mimi daktari nakunywa lita 5 mpaka 10 za maji kwa siku. Niliambiwa nihakikishe kwamba ninywe maji mengi kwa siku. Sasa tunataka tujifunze haya makundi kama watu wenye uzito mkubwa, watu wenye magonjwa ya figo, magonjwa ya ini na moyo uliopanuka. Je, kiwango gani sahihi cha maji wanatakiwa kunywa? Mfano mtu mwenye uzito mkubwa. Unapokuwa na uzito mkubwa, tafiti zinaonyesha ya kwamba tukichukua sampuli ya damu tukaenda kupima katika maabara, tukapima kitu tunaita fasting insulin, tutakuta ya kwamba homoni hii iko juu katika damu. Tukikuta homoni ya insulin asubuhi kabla haujala iko juu katika damu, ni ishara ya kwamba una kitu tunakiita hyperinsulinemia, ambayo inaashiria kitaalam insulin resistance. Kwa hiyo kadiri siku zinavyoenda, kadiri unavyozidi kulea kitambi, mwili wako unazidi kuchakaa na kudumaa. Kwa hiyo mchakao wa mwili wako katika ngazi ya cell tunaita insulin resistance, tunaweza tukaupima kimaabara kwa kuchukua sampuli ya damu na kuangalia kiwango cha insulin kilichopo katika damu. Kwa hiyo mtu mwenye kitambi siku zote ukipima kiwango cha homoni ya insulin, tafiti zinaonyesha kwamba utaikuta insulin iko juu. Madhara ya homoni ya insulin kuwa juu kwa mtu ambaye ana uzito mkubwa ni yafuatayo. Kwanza kabisa, yanakuzuia usipungue kiurahisi, kwa sababu homoni ya insulin huwa ni loki, inafunga mafuta usiweze kuyatumia. Kwa hiyo tambua ya kwamba homoni ya insulin is the potent lipolysis inhibitor, inazuia usiunguze mafuta. Kwa hiyo hautapungua kirahisi. Kwa hiyo kama umekuwa ukijitahidi sana kutaka kupungua na upungue kirahisi, lazima utambue ya kwamba ile homoni imeyashikilia yale mafuta. Ili uweze kupungua, lazima uitizame kwa jicho pevu hiyo homoni, tuishushe. Kitu kingine ambacho utakuwa utambue kinasababishwa na homoni ya insulin kuwa juu ni kwamba homoni hii huwa inaenda kutoa maelekezo kwenye figo, figo iweze kung'ang'ania madini ya chumvi na maji. Tunapozungumzia chumvi tunazungumzia sodium retention and water retention. Kwa hiyo unapokuwa mtu mwenye uzito mkubwa, tambua kwamba figo huwa inapewa shinikizo na homoni ya ile inayoshikilia yale mafuta, inayokushikilia wewe usibomoke. Figo inashinikizwa kung'ang'ania madini ya chumvi, figo inashinikizwa kung'ang'ania maji. Kwa hiyo mwili uking'ang'ania chumvi, automatically maji na yenyewe yatang'ang'aniwa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unaongeza kitu tunaita plasma volume. Unaongeza mzigo ambao unatakiwa kusukumwa na moyo. Kwa hiyo ndio maana pia watu wenye uzito mkubwa huwa wanalalamika shortness of breath, wanakuwa akipanda tu ngazi kidogo zinampa shida kwa sababu moyo wake unasukuma mzigo mkubwa. Lakini kitu kingine ni kwamba kuvimba miguu, unakuwa na ukikaa labda kwenye gari kwa muda mrefu, au wewe umeamka asubuhi miguu imevimba, lakini ukitembea kidogo miguu inaweza ikanyauka. Hiyo ni dalili mbaya kwamba mwili wako una retain maji mengi. Sasa hebu fikiria, Kumbe mtu mwenye uzito mkubwa ni sawa na taulo niliyoiloweka kwenye maji alafu nikaitoa. Ile taulo nimeiloweka kwenye maji halafu nikaitoa. Sasa hebu fikiria mtu wa namna hii nimwambie tena kwa siku natakiwa unywe maji lita 4.3. Kwa hiyo mtu mwenye uzito mkubwa tayari mwili wako unakuwa umelemewa na mzigo wa maji. You are wet, au uko wet. Halafu ukiangalia makopo ya maji mengi yameonyesha ya kwamba mtu mwenye kilo zaidi ya 100 anatakiwa anywe maji lita 4.3. Lita 4.3 ni nyingi ambazo unajikuta mtu unajishinikiza kunywa maji pasipokuwa na kiu. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba mwili unapokuwa unang'ang'ania maji mengi, mwili unatafuta namna ya kujinusuru, unapeleka taarifa kwenye ubongo, kiu inakata. Kwa hiyo ndio maana watu wenye uzito mkubwa huwa hawana kiu kabisa ya maji ya mara kwa mara. Kwa hiyo unajikuta kwamba unywaji wao wa maji ni wa kujilazimisha, kwa sababu mwili unajaribu kujinusuru na kiwango kikubwa cha maji ambayo mwili wako unang'ang'ania. Kwa hiyo wewe unapokuwa na uzito mkubwa tayari unakuwa kama taulo ambalo limeloa maji. Kwa hiyo tunapoanza sasa kukushauri labda kupitia katika sayansi ya mapishi, tunaanza kukukamua, yale maji yanatoka mpaka utakapokuwa mkavu, miguu yako itanyauka, utaanza kuhema vizuri kabisa bila tatizo lolote, utaanza kulala vizuri. Ile hali ya kuwa unahisi roho inataka kuchukuliwa usiku utakuwa hauipati tena, ile air hunger hautakuwa unahangaika nayo tena. Kwa hiyo mtu mwenye uzito mkubwa tunashauri unywe maji kwa kufata kiu yako, usinywe maji kwa kufata formula, kwa sababu formula zinaweza kukuhatarisha. Kitu kingine ni kwamba unywaji wa maji kupindukia kwa kufata formula sio mzuri kiafya kwa sababu zifuatazo. Katika mwili wa binadamu huwa una madini ambayo huwa yanahakikisha pressure yako iko vizuri. Mfano, tuna madini ya sodium. Madini ya sodium huwa yapo katika kiwango fulani katika mwili wako, katika damu. Tukichukua sampuli yako ya damu tukaenda kupima madini ya sodium, madini ya sodium katika mwili wako yanatakiwa yawe 135 mpaka 145 millimole per liter. Kwa hiyo sodium inatakiwa iwe katika kiwango hicho 145 mpaka 135. Halafu madini ya potassium yanatakiwa yawe 3.5 mpaka 5.0. Madini ya chloride yanatakiwa yawe 98 mpaka 108. Kwa hiyo endapo ikitokea mwili wako umeuzidishia maji, unadilute damu yako, unadilute haya madini. Kwa hiyo kitakacho kutokea utapata kitu tunakiita hyponatremia. Hyponatremia ni kile kitendo cha mwili wako kuzidishia maji. Unapozidishia maji mwili wako, madini ya sodium yanashuka. Kuna uhatari mkubwa wa kupata cardiopulmonary arrest, yani kupatwa na kifo cha ghafla. Mfano, enzi za zamani tuliambiwa madaktari ya kwamba mtu anapokuwa anacheza mpira, anapokimbia muda fulani uwanjani, anatakiwa anywe maji lita kadhaa. Lakini tulipokuwa tunafuata hiyo titration, water titration wakati wa mechi, tukajikuta kwamba wacheza mpira wengi walikuwa wanapatwa na kifo wakiwa uwanjani. Tafiti za kina zilizokuja kufanyika, nini kinachosababisha kifo cha ghafla kwa mchezaji, ukajikuta kwamba ni hyponatremia. Ndio maana sasa hivi madaktari wengi wa sports wanashauri ya kwamba mcheza mpira anywe maji kulingana na kiu chake. Sio kunywa maji kwa kufata ile formula ya titration kwamba umekimbia muda fulani unywe maji lita kadhaa. Hapana, mcheza mpira anaruhusiwa kunywa maji kwa kufata kiu yake. Hiyo ndio ikajikuta ya kwamba wamezuia vifo vya ghafla uwanjani kwa sababu ya kupungukiwa na madini ya sodium, tunaita hyponatremia. Kwa hiyo ndio maana tunashauri ya kwamba sawa, maji ni uhai, lakini tunatakiwa tunywe kwa kufuata kiu Na tunatakiwa tunywe kwa kuzingatia una hali gani kiafya. Sio wewe una kilo 140 alafu unajidunga maji lita 4.3, lita 5 kwa siku, wakati mwili wako tayari umezidiwa na maji, moyo wako unalalamika, unapumua kwa shida, usiku hewa unakosa, unakuwa unahisi roho yako inataka kuchukuliwa, miguu yako imevimba, halafu bado unakunuta lita 5 za maji. Unazidi kuupa tabu moyo wako. Kwa hiyo moyo unaposukuma mzigo mkubwa kwa muda mrefu, matokeo yake moyo wako utapanuka. Ndio maana wanasema kwamba kadiri unavyolea uzito wako mkubwa, ndivyo ambavyo unatengeneza matukio au athari kubwa katika viungo vya mwili. Athari zingine ni ngumu hata kuja kuzirekebisha hapo baadaye. Nataka pia nizungumze kuhusu mtu ambaye ana magonjwa kwenye figo. Figo kuna magonjwa. Figo kazi yake pia huwa inahakikisha kwamba ina pressure yako inakuwa normal, ina regulate kiwango cha chumvi, maji, umeona. Pia figo inatoa uchafu, umeona. Kwa hiyo figo ni kiungo muhimu sana. Sasa inapotokea figo imepata hitilafu, mfano labda una diabetic nephropathy, labda una HIV nephropathy, hepatitis B nephropathy, tofauti tofauti, hayo maradhi yanaweza yakasababisha mwili wako kung'ang'ania maji. Sasa huwezi ukasema ya kwamba mimi natakiwa ninywe nini maji lita kadhaa, wakati mwili wako tayari umelemewa maji. Utaendelea kudilute electrolyte zako, sodium, potassium pamoja na chloride. Kwa hiyo hizi zinatakiwa ziwe normal. Kwa hiyo usifanye overhydration ya mwili wako. Jitahidi kunywa maji kwa kufata kiu. Kwa hiyo kuna mazingira ambavyo maji yanaweza yakakuathiri mwilini. Kitu kingine, wagonjwa wa ini, unapokuwa na tatizo kwenye ini, maji yanakuwa yanatoka kwenye mishipa ya damu yanahamia kwenye mwili. Ndio maana ukibonyeza yanahamia nje ya cell. Kwa hiyo ndio maana ukibonyeza hivi unabonyea kama kiazi ulichokichoma. Mtu wa namna hii anatakiwa awe makini sana na unywaji wake wa maji. Mtu ambaye ana decompensated heart failure, mtu ambaye moyo wake umeanza kushindwa kuhimili kusukuma damu, kukizi mahitaji ya mwili, huyu naye anaweza akapatwa na hitilafu, akaona kwamba mwili unakuwa unavimba, miguu inakuwa inavimba, pumzi anakosa. Kwa huyu pia anatakiwa awe makini sana. Kwa hiyo kitendo cha kunywa maji kwa kufata formula bila kujali kiu kinaweza kikakuathiri wewe kiafya kwa namna moja au nyingine, na unaweza ukasababisha pia kifo cha ghafla. Kwa hiyo jitahidi sana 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 kunywa maji kwa kufata kiu yako. Lakini pia kutokana na lishe mbovu iliyosheheni kiwango kikubwa cha vyakula vya wanga na sukari, watu wengi sana huwa hawapati kiu kwa wakati. Kwa mfano, hivi unafahamu ya kwamba vyakula vyenye sukari nyingi na vyakula vya wanga vina uwezo mkubwa wa kung'ang'ania maji mwilini kuzidi hata unapolamba chumvi. Kwa watu wengi wanaituhumu chumvi kwamba ukiila chumvi inaenda kupandisha pressure. Lakini hebu nikuulize kitu, mtu akizidisha chumvi kwenye chakula halafu mwingine akazidisha utamu wa sukari katika kinywaji, yupi ambaye atajikaza kula chakula au atajikaza? Ni yule ambaye amezidisha sukari. Kwa hiyo sukari ni tamu, sukari haikinai. Kadiri unavyozidi kula ndivyo unavyosikia burudani. Lakini chumvi, chakula kilichozidishiwa chumvi ni kazi sana kula kupindukia. Watanzania wengi wanakula kupindukia sukari na vyakula vya wanga. Watanzania wengi hawali kupindukia chumvi. Kwa hiyo athari kubwa zinazotokea katika mwili ni ulaji wa vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo vyakula vya wanga na sukari vina uwezo mkubwa wa kuishinikiza figo kung'ang'ania madini ya chumvi na kupandisha pressure. Watu wengi wanapoanza tu kufanya sayansi ya mapishi huwa wanashangaa miguu inanyauka. Wanashangaa walikuwa wanapumua kwa shida, kupumua kunarudi kawaida. Anashangaa labda alikuwa anapewa na daktari wake dawa ya kukojoa kila siku ili aweze kunyausha miguu, ile dawa haina kazi tena.
Ameshanyauka, anaendelea vizuri, anashangaa ni kwa sababu nimekuondolea vyakula ambavyo vinapandisha homoni ya insulin na kuenda kuishinikiza figo ing'ang'anie madini ya chumvi na maji. Kwa hiyo sukari unayokula kila siku, juisi, soda, chocolate, ice cream unazotumia ndizo zinazosababisha uzidi kulemewa na ganzi, ndizo zinazosababisha ushindwe kupanda ngazi, unahema ovyo, unashindwa kutembea hata kwenda kununua mahitaji yako dukani. Ndizo zinazosababisha wewe moyo wako uzidi kukosa pumzi usiku, unakuwa unahisi kama roho inataka kuchukuliwa. Ndizo zinazosababisha moyo wako upanuke. Hivyo ndio vyakula ambavyo ni hatari sana kuepuka. Kitendo cha wewe kuendelea kunywa maji mengi kwa kutojua ya kwamba mwili wako tayari umelemewa na maji ni sawa na kuchukua kikombe ambacho nimeweka chumvi kwa mbali, halafu nikaanza kuongeza maji, nikaanza kuongeza maji, nikaanza kuongeza maji. Maana yake ni kwamba unapunguza kiwango cha chumvi kwenye hicho kikombe kadiri unavyozidi kuongeza maji. Na wewe kitendo cha kunywa maji mengi wakati mwili wako tayari umeshalemewa na maji, ni kitendo hicho kinaweza kukusababishia ukapunguza madini ya sodium, tunaita hyponatremia, na unaweza ukaibua athari kubwa zaidi, na athari zingine zinaweza zikawa ni za ghafla. Kwa hiyo jitahidi sana kukwepa mambo kama hayo, kwa sababu unaweza kumkuta mtu ana tatizo la figo, figo yake ina retain maji. Nishajawahi kupata client yangu mmoja, mgonjwa wangu mmoja alikuwa na tatizo la figo. Huyo client alivyokuwa na tatizo la figo, kwa hiyo alikuwa amelazwa hospitali. Kwa hiyo yeye alikuwa na tatizo la kwikwi. Alikuwa na hypokalemia. Kwa hiyo potassium zilikuwa ziko low, sodium zilikuwa low, pressure ilikuwa inashuka sana. Kwa hiyo alichokuwa wanakifanya ndugu, walikuwa wanampa maji. Walikuwa wanampa maji ili kuweza kufanya nini? Kuondoa ile kiu. Kadiri walivyokuwa wanazidi kumpa maji, ile kwikwi ndo zilikuwa zinazidi kuongezeka. Kadiri wanavyozidi kumpa maji, kwikwi zinazidi kuongezeka. Anamaliza hata lita 5 kwa siku yule mgonjwa. Lakini ikiona hali imezidi, tunachukua drip ya sodium, wanamwekea. Kwa hiyo wanapomwekea sodium kidogo, ana improve. Wakichukua drip ya electrolytes, wakishamwekea ana improve, lakini akianza wanaanza kumpa maji tena. Nikamwambia unakosea, kwa sababu kadri unavyozidi kuongeza maji wakati figo yake na yenyewe ina retain fluids, utajikuta ya kwamba hamwezi kufikia malengo, hauwezi kucorrect electrolyte imbalance in that way. Nikamwambia stop kumpa maji kadiri kwikwi inavyokuja. Sasa akaniambia nifanyeje? Kuna mambo mengine tuliyoongea. Tulivyoongea naye vizuri, akaenda akafanya nilichomweleza, mgonjwa akaimprove na kwikwi ikaondoka. Kwa hiyo ni kazi sana kusema ukweli. Kwa hiyo unatakiwa ujue ya kwamba kuna umuhimu wa kumaintain normal electrolyte level, yani hizi sodium, potassium, chloride. Katika mwili kuna madini ya sodium, kuna madini ya potassium, kuna madini ya chloride. Kadri unavyozidi kuongeza maji, unazidi kuzisababisha hizi electrolyte zishuke. Na unaposababisha zishuke, kuna uhatari wa kupatwa na kifo cha ghafla. Lakini dalili za awali pia ni kama hizo kwikwi, pressure yako kushuka, kwa sababu hizi electrolyte zinasaidia kumaintain pressure yako iwe normal. Ni hayo tu mimi kwa siku ya leo. Kwa hiyo nadhani umenielewa ya kwamba kuna umuhimu wa kunywa maji kwa kuzingatia kiu. Sasa mimi mwenye kilo mfano 56 natakiwa ninywe maji kiasi gani? Na mtu ambaye ana kilo 120 anatakiwa anywe maji kiasi gani? Mimi Dr. Boaz ambaye nina kilo 56 ni kama taulo kavu. Huyu ambaye ana kilo 120 ni kama taulo niliyoiloweka kwenye maji. Kwa hiyo mimi ukitaka kufata formula, mimi nitakuwa na kiu sana kuliko huyu ambaye ni mnene, kwa sababu yeye ni sawa kama taulo nimeitoa kwenye maji, tunatakiwa tuikamue. Kwa hiyo ili mwili kujinusuru usizidiwe na maji, kiu huwa inakata.
Na mimi kwa sababu mimi niko dry, niko mkavu, kwa hiyo nitakuwa na kiu sana. Lakini huyu mnene pia akiwa anaendelea kula vyakula vibaya, vyakula vyenye sukari na wanga kupindukia, mwili utaendelea kung'ang'ania maji na kiu itaendelea kuzuiliwa, kwa sababu ili usiendelee kulemaza mwili. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufanya ni wewe ambaye una kilo 120, badilisha mfumo wako wa kula. Hebu jaribu kufuata sayansi ya mapishi, utaona hata kiwango cha kiu yako imeongezeka. Na mimi pia nihakikisha ya kwamba ninakula vizuri, nitakunywa maji tu kulingana na kiu yangu. Na utashangaa ushauri wangu huu naokuambia unakunywa mpaka lita 1, lita 2 kwa shinikizo la mwili, sio kwa kulazimisha mwili, sio kwa formula. Kwa hiyo nakushauri kuanzia leo hatunywi maji kwa kutumia formula, na usifate formula za kwenye makopo ya maji zinazosema kwamba ukiwa na kilo fulani unywe maji hivi, ukiwa na kilo 120 unywe maji lita 4.3. Puuza kunywa maji kwa kufata kiu, kula vizuri, mwili utakushinikiza kunywa maji vizuri kabisa. Ninachokushauri tu ili uendelee kupata masomo yetu, bonyeza neno subscribe hapo mkono wa kulia kwako chini, bonyeza neno subscribe, na pia share na ndugu yako elimu hii, ajifunze, aelimike, anaumia kwa sababu ya uchoyo wako. Mtumie video pia, usisahau kutizama video zetu hizi hapa. Masomo yetu yaliyopita ni mazuri sana. Mungu akubariki sana.